Hauqala maana yake ni kusema la haula wala quwwata illa billah, ay la tahawula lilabdi min halin ila halin wala quwwata lahu ala dhalika. Na fadhila ya Muislamu kuzungumza maneno kama haya ni fadhila kubwa sana. Fadhila ya kwanza, min ahabbi alkalimati ila Allahi tabaraka wa taala, ni katika maneno ambayo ayapenda mno Allah subhanahu wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno ambayo Allah azza wa jalla ayapenda mno, la haula wala quwwata illa billah. Hakuna uwezo wala mja hana uwezo wa kujibadilisha kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, wala hana nguvu ya kufanya hivyo isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, fadhila ya pili, anna qailaha, qail hadha dhikr, yuhsam wa yuhfadh min ash-shaytan, huhifadhiwa na shaitani. Idha kharaja almuslimu min baitihi, yule muislamu ambaye anayetoka nyumbani kwake kisha akasema maneno haya aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Yuqal, mtu huyo ataambiwa kufita wa wuqita wa tanaha anhu ash-shaytan, wewe umetoshelezwa na kila kitu na unahifadhiwa, unalindwa na kila aina ya shari, na hata wewe mwenyewe unalindwa na kufanya maovu na madhambi na mambo mabaya. Watanaha anhu shaitan. Na zawadi ya tatu ni shetani ukaa kando, maana inakuwa hawezi tena kumwingilia mtu huyu kumshawishi. Fadhila nyingine miongoni mwa fadhila ya kalima la haula wala quwwata illa billah ni miongoni mwa albaqiyatu as-salihat. Istakthiru min albaqiyati as-salihat. Enyi Waislamu, enyi waumini, kithirisheni katika kuleta albaqiyatu salihat. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama hunna ya Rasulullah, kwani hizi albaqiyatu as-salihat ni zipi ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? At-takbiru wat-tahmidu wat-tahlilu wala haula wala quwwata illa billah. Ni haya matamshi ya Muislamu kusema at-tasbih, subhanallah, والتكبير الله أكبر، والتهليل لا إله إلا الله، والتحميد لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Hizi ndizo albaqiyatu as-salihat. Fadhila nyingine katika fadhail ya la haula wala quwwata illa billah ni kwamba kalima hii ni miongoni mwa sababu za Muislamu kusamehewa madhambi, miongoni mwa sababu za Muislamu kusamehewa madhambi yake. Jaa ani nabii wa thabata ani rasuli sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Muislamu atakapokuwa yupo tayari kulala akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar. Kabla ya kulala Muislamu akasema maneno haya ambayo ndani yake kuna la haula wala quwwata illa billah, ghufirat lahu dhunubu au khatayah walau kanat mithla zabadil bahr. Muislamu atasamehewa madhambi yake yote hata kama yatakuwa ni mengi kama povu la bahari. Allah azza wa jalla yaghfiruha.